Pacome Zouzoua ni mwanafunzi wa Anicet Oura, kwa taarifa ambayo unazipata sasa. Anicet Oura amekuja kwenye ligi ya Tanzania, unaweza ukasemaje? Mwalimu kamfata mwanafunzi wake na mwanafunzi lazima aende akampigie saluti mwalimu au akamwambia shikamoo mwalimu, kwa sababu Anicet alikuwa ni bora sana kuliko Pacome Zouzoua. Hizo ndo taarifa ambazo nazipata. Kwa hiyo hawa Pacome Zouzoua na Anicet Oura ambaye ni mchezaji wa Simba kashatangazwa, ni watu ambao wanafahamiana vizuri kama ulikofahamu. Anicet ni bonge la mtu ambaye ndiye alimfanya Pacome huyu mwenye feinting za kutosha pale Ivory Coast naye awe bora kama ambavyo amekuwa bora Oura. E bwana, karibu sana. Hii ni Like Media, kama ambavyo nafahamu, wakati wote tunapata nafasi ya kupiga stori za kimichezo. Kama ambavyo unavyofahamu, kipindi hiki kwenye ligi ya Tanzania ni kipindi cha usajili ambao unaendelea sasa hivi kwenye dirisha dogo la usajili. Ushawahi kukutana na mwalimu wako ambaye alikufundisha shule ya msingi au sekondari, afu kupupa mara huyu hapa mwalimu, shikamoo. Mambo yanakwendaje mwalimu? Shwari. Hata kama mwalimu kafulia kwa kiasi gani, lazima kuna heshima tu utampa, lazima utamwambia mwalimu maendeleo yako na vitu gani na mambo kama hayo, na utamshukuru mwalimu kwa bwana mwalimu, asante bwana, ulitufundisha na tumefika hapa tulipo. Utanielewa baadaye. Mimi naitwa Lugano Israel. Hii ilikuwa ni story kabla ya story yenyewe bwana. Simba wamefanya usajili wa kutisha. Libasa Gena achana naye ambaye tayari ashatambulishwa. Sasa kuna mchezaji anaitwa Anicet Oura. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao nikikwambia dudu jitu ambalo limeingia ndani ya wekundu wa Msimbazi. Ni moja kati ya wachezaji ambao wataenda kuongeza ubora ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba kwa sasa hivi wameshaamua sasa mbwai liwe mbwai, yani chochote kitakachokuwa basi kikiwe, lakini lazima mambo yaende vizuri. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa umri mdogo tu naye amecheza Ulaya, licha ya kwamba anajiunga na Simba akiwa ametokea Finland, lakini kabla ya yote huko nyuma ashapita Ulaya. Kwa ni mtu ambaye anajua soka la Ulaya kabisa, la Afrika. Anaitwa Anicet Oura, wameshamtambulisha Simba. Kumfahamu vizuri, tuanze ni akiwa na umri mdogo alianzia kwenye timu inaitwa Africa Sports ya pale Ivory Coast. Alianzia pale mara baada ya muda fulani hivi mwaka 2017 akiwa na umri mdogo akapelekwa Ulaya ambako akajiunga na timu inaitwa Lori Vanardoz ambako Lori Vanardoz huko timu ambako iko Armenia, akaenda kujiunga nayo timu akakaa mpaka 2019, akakaa mpaka 2019 akajiunga tena na timu ya ASEC Mimosas kutoka Lori Vanardoz kutoka Armenia, akajiunga na ASEC Mimosas. Mara baada ya kujiunga na ASEC Mimosas akaupiga piga sana mwingi pale. Mara baada ya kutoka sasa huko Ulaya alikutana na Pacome Zouzoua wakiwa wanacheza wote pamoja. Pacome Zouzoua alikuwa anasubiria kwenye benchi mpaka jamaa achoke aonyeshe uwezo wake, naye waseme bwana, ongeza dakika 2 naye Pacome ucheze ucheze kidogo. Kwa hiyo nikwambie, kama ulishawahi kuonana na mwalimu wako ambaye alikufundisha shule ya sekondari au msingi, hata kama alikuwa mbali utasimama, hata kama ulikuwa kwenye gari unaendesha, basi utatafuta sehemu upaki, ushuku, ukamsalimie mwalimu wako. Pacome Zouzoua ni mwanafunzi wa Anicet Oura, kwa taarifa ambayo unazipata sasa. Anicet Oura amekuja kwenye ligi ya Tanzania, unaweza ukasemaje? Mwalimu kamfata mwanafunzi wake na mwanafunzi lazima aende akampigie saluti mwalimu au akamwambia shikamoo mwalimu, kwa sababu Anicet alikuwa ni bora sana kuliko Pacome Zouzoua. Hizo ndo taarifa ambazo nazipata. Kwa hiyo walipokutana pale ASEC Mimosas mpaka Anicet Oura anaondoka anaenda Stellenbosch pale Afrika Kusini, Pacome anaona yule anaenda Stellenbosch. Baadaye akaja kusikia Oura kwamba Pacome kapata timu Tanzania ambayo ni Yanga.
Wakawasiliana, akampongeza na Pacome akamwambia kabisa, wewe ni mwalimu wangu, naamini nitaendelea kutenda yale ambayo nilijifunza kupitia wewe. Lakini kwa heshima Anicet pia akasema, ninaamini kipaji chako na wewe pia unacho ambacho Mungu kakujalia. Kwa hiyo hawa Pacome Zouzoua na Anicet Oura ambaye ni mchezaji wa Simba kashatangazwa, ni watu ambao wanafahamiana vizuri kama ulikofahamu. Anicet ni bonge la mtu ambaye ndiye alimfanya Pacome huyu mwenye feinting za kutosha pale Ivory Coast naye awe bora kama ambavyo amekuwa bora Oura, au sio bwana? Lakini kikubwa sana katoka pale ASEC Mimosas, Oura kaenda kujiunga na Stellenbosch. Pale Stellenbosch ambapo alienda kujiunga Afrika Kusini, alijiunga 2023 mpaka 24, akaachia nafasi akakaa msimu mmoja, lakini ndani ya msimu mmoja alifunga magoli 8. Katika magoli 8 hayo akiwa ndani yake kuna asisti 2. Kwa alihusika na magoli 10 akiwa na muda mfupi tu katika timu ya Stellenbosch. Na unapozungumzia ligi ya Afrika Kusini, ukiona mchezaji kwenye msimu mmoja akafunga magoli 8, mheshimu. Sio ligi ya kila mmoja anaweza kafunga. Wanaofunga ni wale wataalamu wa kuweza kufunga. Kwa taarifa ikufikie kwamba mchezaji ambaye anaitwa Anicet Oura ametua ndani ya wekundu wa Msimbazi na wamemtambulisha, ambaye alipita Africa Sports, akapita FC Lori Vandas ya Armenia, akarudi pale kwa maana ya ASEC Mimosas, akaenda Stellenbosch, baadaye akaenda Muatha ya Sports Club ya Qatar. Baada ya kutoka Muatha Sports Club ya Qatar akaenda IF Gnistan ya Finland, ambako mpaka sasa ndiko unaweza kusema kabla hajajiunga na Yanga kabla hajajiunga na Simba alikuwa ametokea huko, lakini alikuwa ameshamaliza mkataba wake. Kwa Simba wanampata akiwa ni mchezaji ambaye yuko free. Anaingia ndani ya kikosi cha Simba akiwa ni free, hajanunuliwa huyu, lakini ni mtu wa maana sana, mtu wa kazi kweli kweli. Kwa hiyo Simba wamepata chuma ambacho itaenda kuingia. Kama Yanga walikuwa na tamba na Pacome Zouzoua, basi Simba nao wamempata Anicet Oura, mmoja kati ya wachezaji ambao ndio walimu walimfundisha Pacome. Pacome amefuatwa na role model wake, yaani role model wa Pacome ni Anicet Oura, kwa taarifa ambazo nimezipata. Kwa hiyo ligi ya Tanzania inaendelea kushamiri na kwa ubora mzuri kabisa. Ngoja tumuone Anicet Oura atafanya kitu gani, nini ambacho aliwahi kumfundisha Pacome kuwa bora kama alivyokuwa kwa sasa. Lakini Simba tayari wameshamtangaza na tusubiri nini ambacho kitatokea, lakini wasiwasi kwenye nafasi ya Elie Mpanzu Kibisawala, ile nafasi huenda Mpanzu akaenda kuwa mchezaji wa kukaa bench kusubiri kwa jinsi anavyocheza kizamani vile. Anicet anacheza kisasa, mpira wa dribble, pasi fasta, yuko kwenye maeneo na kushambulia. Kama Mpanzu hataangalia, huenda akajikuta yuko nje ya pitch, anasubiria, anasugua benchi, analing'alisha benchi kwa makalio kwa sababu ya kile ambacho anakuwa anakifanya. Lakini kikubwa sana nitaka nikumpe taarifa kuhusiana na mchezaji Anicet Oura, mmoja kati ya wachezaji ambao sasa hivi ameshatambulishwa ndani ya Simba, na tumeona kwa upande wa Simba shamtambulisha mchezaji ambaye alienda kucheza katika mchezo uliocheza pale Tunisia, Libesagae, ambaye Libesagae kaweza kuonyesha uwezo na kuleta matumaini ndani ya kikosi cha Simba. Sasa ameletwa mwamba mwingine, mambo yatakuwa bie. Mimi naitwa Lugano wa Israeli. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na michapo mbalimbali ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine. Chao.